Ukizungumzia suala la vipaji hasa katika riadha hapa nchini, kamwe huwezi kuacha kuutaja mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara umekuwa ukiibua vipaji vingi vya riadha na kuliwakilisha taifa la Tanzania kote ulimwenguni. Mfano mzuri wa hivi karibuni ni mwanariadha Gabriel Geay kutoka mkoa wa Manyara kuwa mshindi wa pili katika mashindano ya riadha ya kimataifa ya Boston yaliyofanyika nchini Marekani. Leo hii Ayo TV na kukutanisha na Faustin Sule aliyewahi kuwa mwanariadha mkubwa hapa nchini na kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia na katika maeneo mbalimbali kote ulimwenguni ikiwemo Ureno, Canada, Ufaransa, Italia. Faustin anasema kwamba moja changamoto aliyowahi kukutana nayo akiwa nchini Mexico wakati akiwa mshindi wa pili wa mashindano, alikataa kupanda jukwaani kupokea zawadi ya ushindi kwa kuwa wakati huo hakupewa bendera ya Tanzania, mpaka pale ilipolazimika kutafuta bendera ya Tanzania kwanza ndio akakubali kukabidhiwa medali za ushindi. Ni juu ya uamuzi wa Faustin wakati aliposhinda huko Mexico na kuwa mshindi wa pili na kugomea kupokea zawadi kwa sababu tu hakukuwa na bendera ya Tanzania. Ni namna gani jinsi mtu anaonyesha uzalendo wa taifa lake. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti kutokea Manyara.
Mimi historia yangu kwa uchache, niliacha mbio mwaka 93. Kwa hiyo mimi nilifanya mazoezi ndani ya miaka 5. Ni kwa safari yangu ya kwanza Ulaya mara ya kwanza ilikuwa 98 Novemba, mbio ya cross country Ufaransa. Nilipotoka Ufaransa nikaenda Italy. Nilipotoka Italy nikiwa Italy hapo nikawa ninaenda Lisbon, Ureno, Spain, Canada, Denmark, Sweden. Kwa hiyo nikiwa naenda kimbia nikiwa Ujerumani narudi nani Ujerumani, naenda kukimbia Ujerumani nakimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni road race, naweza nimeenda kule nakaa miezi mitatu miwili narudi Tanzania. Kwa hiyo mwaka 2000 mimi ni Mtanzania wa kwanza kukimbia kilomita 21 kwa dakika 59 sekunde 38 Lisbon, Ureno. Baada ya hapo nikaenda kukimbia World Half Marathon ya dunia Mexico huko Veracruz. Nikawa namba 2 duniani. Kwa hiyo nilikuwa nafasi ya pili, nilipata silver medal kuiletea Tanzania nchi yangu bendera na silver medal kwa kupeperusha bendera nchi yangu. Kwa nini changamoto nililopata, nione nieleze swala la changamoto. Hapo Mexico nilipokuwa namba 2, wakati tulienda wakimbiaji wawili, Zebedayo Bayo na Faustin Ba ambayo ni mimi. Nilikataa kupokea zawadi kwa sababu viongozi wa chama cha riadha wakati huo hawakuleta bendera ya nchi yangu. Baada kwa sababu walijua kwamba hatutaweza kuingia kwenye nafasi ya kuwa kupata medali. Bahati Mungu sio Athmani, nikaingia wa pili, hapakuwa na bendera. Nilikataa kupanda jukwaani kwa sababu gani? Hapakuwa na bendera. Kilichobidi race organizer kilichofanya, kwa sababu nchi yote duniani bendera ya taifa ya nchi yako lazima ipatikane hoteli za watalii zile kubwa. Wakaenda kunyofoa medali nani kuchukua bendera kutoka kwenye mahoteli ikaletwa, ndipo nikaenda kwenye podium kwenda kupokea zawadi yangu ya kuwa mshindi wa pili. Baada ya hapo Tanzania ndio mpaka hapo, kwanza wakati huo Tanzania viongozi wa chama wakajifunza hapo, kumbe kuna umuhimu wa kwenda kuwapa mwanariadha yoyote kwenda na bendera ya nchi yake. Kama alivyosema waziri wa michezo alisema, nikinanukuu, alisema kila afisa utamaduni, kila wilaya, kila kata inatakiwa kuwe na senta ya michezo. Kwa sababu maana senta ya michezo maana viwanja vya michezo. Kwa sababu hata hapa tunapofanya sasa hivi hakuna ile line ya track, inatakiwa kila kiwanja kiwe na track. Kwa hiyo track ambayo ni njia ya kukimbilia, sio sehemu ya kuchezea football. Ninafurahi kwa waziri kukumbuka hilo. Nilikimbia mwezi wa 4 mwaka 2000 na Mexico nilikuwa mwezi wa 10 nilikuwa namba 2. Kwa hiyo ni mwaka huo kwa miezi tu ni tofauti.
Na ukashika nafasi ya pili kwa dunia.
Nafasi ya pili wa dunia ilikuwa kilomita 21 World Half Marathon Championship.
Mbio ngapi?
Kwa majina naitwa Engineer Samuel Hhayuma Khaday, ni mbunge wa jimbo la Hanang. Mei Mosi tumeitumia kwa ajili ya kuamsha vipaji hasa vya riadha, kwa sababu Hanang ni chimbuko la wanariadha wengi. Tuna medali nyingi kwa maana ya mkoa wa Manyara na hata Tanzania. Ukianza kuzitafuta nyingi zimekusanyika chini ya mlima Hanang, kwa sababu watu wana vipaji vya riadha, na hapa katikati kidogo tulidorora, na kwa kushirikiana na Gidabudai Sports and Tourism Lakini tuna wenzetu wa Orega, tumeshirikiana kwa pamoja, na niwapongeze sana wadau wa namna hiyo, niwakaribishe wadau wengine wa aina hiyo ili tushirikiane kwa pamoja tuweze kuamsha riadha Hanang'. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi nitaendelea kushirikiana nao, na bahati nzuri walivyokuja na wazo walinishirikisha, tulishirikiana vizuri na tutaendelea kushirikiana. Na hapa tumeshauriana kwamba kuna jambo la kufanya hasa kwa vijana wale ambao wako chini ya miaka 18. Mwezi wa 9 10 hivi tuandae tukio ambalo litawahusisha vijana wengi, na tumehimiza vijana wajiandae ili hatimaye tukiwapata hao vijana ambao bado wana nguvu na wanakuwa, kuwaendeleza na kutafuta fursa ya mashindano duniani, na hatimaye Hanang' yetu irudi ilipokuwa. Lakini hatimaye baada ya hapo tutabeba bendera ya nchi na nchi yetu kiriadha izidi kupanda. Kimsingi unajua michezo ni ajira na michezo ni afya. Ukiacha hivyo ni burudani. Na wakati ule wa kampeni tulisema tutasimamia eneo hilo na tumekuwa tukifanya hivyo. Hata sasa tuna shughuli mbalimbali zinazoendelea upande wa mpira wa miguu, mpira wa pete na michezo mbalimbali ambayo tunaihamasisha ili watu kupitia michezo waweze kupata burudani na tuwatoe vijana kwenye vijiwe ambako huko wanajifunza vitu ambavyo havistahili. Wakati mwingine wana vile vitu vya kuiga na wanaanza wengine ulevi mapema, lakini tukiwaleta kwenye michezo watajiendeleza kivipaji, lakini watapata ajira kupitia michezo, na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaendelea na zoezi hilo. Mimi niseme tu kwa sababu kimsingi nilisema, yani mtu yote anayefanya kazi maana yake anatimiza wajibu wake, lakini baada ya kutimiza wajibu anastahili haki zake. Sasa kuna zile haki za kisheria, zile haki ambazo zipo kikanuni ambazo watumishi wanapaswa kuzipata. Tutaendelea kuzisimamia ili kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Urasimu wakati mwingine unazaliwa kwa aina ya watu, na tumejitahidi kuisukuma serikali kuhakikisha taratibu nyingi zinakuwa ziko wazi. Ili taratibu zikiwa wazi, kila mtu anajua kesho yake kwenye shughuli anazozifanya. Na nimekuwa nikisema mara nyingi bungeni kwamba unakuta mtumishi anakaa mbali na makao makuu ya wilaya. Kwa sisi sehemu ya mbali, kwa mfano kama unaweza kwenda labda eneo la Gorimba au labda Hirbada kule Mwanga kule Sasamwega ambako ni mbali kutoka makao makuu ya wilaya, lakini hata kule Siro bado nako sio karibu sana, hata Gisambalang sio karibu, lakini mtumishi anakuja kufuatilia stahiki zake hapa wilayani. Ameacha kazi ambazo alipaswa azifanye, ambako kwa kweli ingekuwa huduma kwa wananchi. Yeye anafuatilia huduma ambazo alipaswa yeye kufanyiwa. Sasa tunajaribu kusisitiza hao wenzetu ambao wako maofisini kuhakikisha kwamba wanafanya vitu sahihi na wanawafafanulia watu nini wanachostahiki, badala ya kwamba mtu anahangaika anapoteza muda mwingi kufuatilia haki zake. Haki zijulikane na zitolewe kwa wakati, hatimaye wananchi wapate huduma wanazostahili badala ya watumishi kila siku kushinda makao makuu ya wilaya.
Majina anaitwa Deo Fabian, ni operation manager wa kampuni ya Orege Safari and Tours. Kwa upande wetu kama Orege leo tulichofanya ni kudhamini mbio kwa maana ya kuibua vipaji, lakini pia kutangaza Mlima Hanang kama sehemu ya utalii. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kudhamini ya vijana wadogo kwa ajili ya kutafutia fursa ya ajira kwa maana ya riadha, lakini pia kuwadhamini. Hatuishii hapa, tunategemea kuja kuwaendeleza kwa huko mbeleni kwa maana ya kuwatafutia mbio za kimkoa, kitaifa na baadaye hata nje ya nchi, kwa maana ya historia ya wilaya Hanang ina wanariadha wengi. Kupitia riadha pia tunaweza kutangaza utalii. Jambo la kwanza, Manyara kwa upande wetu kama Orege ni nyumbani, lakini pia tuna historia za tourism, za riadha, kwa maana ya kwamba hata kipindi sisi tunakuwa tuna vijana wengi ambao tulikuwa tunawashuhudia kupitia riadha. Kwa hiyo riadha ya mkoa wa Manyara ni tumekuwa nayo, sio jambo la kuhadisiwa, sio jambo la kusoma kwenye magazeti au kwenye vitabu, hapana. Ni vijana ambao tunawatambua, tumeshirikiana nao kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumekuja kivingine kwa maana ya kutafuta hivi vipaji vidogo, kwa sababu hawa ambao wapo tunakutana nao Arusha, ambao tayari ni wameshapambana kwa nafasi zao, ila wapo wengi ambao wako vijijini kama ambavyo mmeona leo hawapati nafasi ya kushiriki. Sisi kama Orege tumeamua kushirikiana nao na uongozi wa wilaya kwa maana ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi Gidabuday Sport Tourism Foundation pamoja na wadau wa utalii. Tumeamua kwa pamoja sasa kuwafikia hawa vijana ili mwisho wa siku tuibue vipaji kupitia wao, pia tutangaze utalii pamoja na mlima wetu. Kwa pamoja tunaweza tukafika tukiwashirikisha na wadau wa sekta, kwa sababu riadha mwenyewe kama mwenyewe huwezi kufanya, lazima utafute support ya wadau, lazima ushirikiane na serikali.